Na taasisi zake zingine, kwa maana kama hapa naiongelea SUMA JKT pamoja na Jeshi la Kujenga Taifa kwa maana ya vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa. Sisi maonesho haya ya Nane Nane kwetu ni endelevu. Hata baada ya maonesho haya kufungwa, sisi tutaendelea kuwepo hapa, na tupo hapa kwa ajili ya kazi moja tu. Sehemu kubwa ni katika kuendelea kuelimisha umma wa Tanzania namna ambavyo wanaweza wakafanya kilimo bora, namna ambavyo wanaweza wakafanya ufugaji ulio bora, na namna ambavyo wanaweza wakaendesha shughuli za uvuvi kitaalamu zaidi kwa kutumia wataalamu wetu ambao wengi wao ni maafisa, askari wetu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, lakini vijana wetu wa Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na watumishi wa umma ambao tunao ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo hawa ndio wanaotumika katika kutoa elimu hii. Kwa hiyo mimi niendelee kusisitiza kwamba Watanzania wanapopata nafasi, wale walioko Dodoma na hata walioko mikoa ya jirani, wanapokuja katika maonesho haya, basi wapate nafasi ya kuja kutembelea katika mabanda yetu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Watapata nafasi ya kuona bidhaa mbalimbali zinazozalishwa ambazo zinazalishwa na vijana, waweze kuona kazi za vijana wao wanapokuwa ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa, ni nini wanakifanya ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo niwakaribishe sana. Kwa hiyo uwepo wetu hapa katika viwanja hivi vya John Malecela hapa Nzuguni, ndivyo ilivyo hata katika viwanja, katika maeneo mengine tunashiriki maonesho haya hata katika kwenye kanda mbalimbali ambazo zinaonyesha maonyesho haya ya Nane Nane Tanzania nzima. Pale Arusha ukifika katika viwanja vya Temi pale tunapatikana vile vile, na kazi tunazozifanya ni hizi hizi. Bado kuna askari wetu, maafisa na askari wetu pamoja na vijana wanaendelea kuelimisha umma kuhusu kilimo bora, kuhusu ufugaji bora na uvuvi. Lakini vile vile ukienda kanda ya mashariki pale Morogoro katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuna vile vile wapo watu wetu vile vile utakuta vipando almost vinavyotaka kufanana na hivi, lakini bado ni katika mwendelezo ule ule wa kutoa elimu kwa Watanzania. Kule katika kanda ya kusini Lindi, tupo pale katika viwanja vya Ngongo. Lakini vile vile kule Mbeya katika viwanja vya John Mwakangale vile vile tunapatikana. Na kwenye viwanja vya Nyakabindi kule mkoani Simiyu pale Bariadi vile vile tunapatikana katika na sehemu kubwa kazi tunayoifanya ni kuelimisha Watanzania kuhusu ambavyo mtu anaweza akafanya kilimo katika eneo dogo lakini akaweza kufaidika na kilimo kile anacho.